Lakini kad aflaha man zakkaha, itakuwa amefaulu, amepata heshima kubwa mwenye kuitakasa nafsi yake na mambo maovu. Lakini wakad khaba man dasaha, amepata hasara, ameangamia mwenye kuiendekeza nafsi yake. Sasa ukimwona mtu nafsi yake anaiendekeza katika maovu, nafsi inataka kuiba anakuiba tu, nafsi inataka kudhulumu anadhulumu, nafsi inataka kupokea rushwa anafanza hivyo, nafsi inakosa huruma anaiendekeza iwe kweli ina roho mbaya. Wallahi huyu mtu si mtu mzuri. Na kwa kuwa nafsi imejaliwa yenyewe ina uwezo wa kujitambua, nafsi yenyewe ina uwezo wa kujitambua kama Allah alivyosema, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu ana kanuni ya kujijua mwenyewe katika nafsi yake, anajiona. Basi hakuna ambaye katika sisi hajijui namna alivyo, hakuna. Kila mmoja wetu anajijua namna alivyo. Hiyo kujijua kwako namna ulivyo ni dalili kwamba unaweza ukajirekebisha kwa kuwa unajijua. Ingekuwa hujijui namna ulivyo kweli, ingekuwa wewe unasema Mungu kakuonea, lakini unajijua. Ama mimi kwa nilivyo, bila kuleta toba itakuwa mtihani. Mungu amekujalia hilo. Yaani maana yake ni kwamba unajijua, mimi nina swali lakini tatizo langu wizi. Mimi nina swali tatizo langu uchawi. Unajijua kabisa. Mimi nina swali tatizo langu uzinifu tu, nikitoka hapo tu mie safi. Unajijua. Mie nina swali tatizo langu uongo. Mie nina swali tatizo langu kusengenya. Mie nina swali tatizo langu majungu. Mie nina swali tatizo langu bwana UTP. Unajijua. Bali insanu ala nafsihi basira. Mungu amejalia ujijue hivyo ili upate kujirekebisha. Wallahi lazim Mungu anatupenda sana sisi. Ingekuwa ufikii pahala kujijua usingepata muda wa kutubu. Lakini kwa kuwa Mungu amekujalia unajijua, hii itakupa nafasi ya kujirekebisha. Itakupa nafasi ya kumlilia Mwenyezi Mungu kwa sababu unajijua. Lakini ikiwa hujijui itakuwa ngumu. Sasa moja katika alama za kuweza kujijua, basi hebu angalia alama ya pili, antakuna himmatahu fi shahawati wal ladhati dunia. Anakuwa himma yake, yani ile juhudi yake yeye ni kutafuta matamanio ya kilimwengu na utamu wa kidunia tu, utamu wa kilimwengu na anasa zake, basi ndicho anachokitafuta. Anaweza akatafuta pesa sana kwa juhudi kubwa sana, lakini pesa akishapata ni kwa ajili ya shahawati tu, matamanio tu ya kilimwengu, haitazami akhera namna ilivyo. Hii ni sifa ya pili ya mtu muovu. Ama sifa ya tatu ya mtu muovu, an yakuna fahishan fil qawl wa mukthratun lilghaiba, yani anakuwa ni mwenye fahisha fil qawli, ni mwenye maneno ya ovyo, kauli zake ni mbovu mbovu na ni mwingi wa kusengenya. Dalili za mtu muovu, dalili ya tatu au alama ya tatu, anakuwa fahishan fil qawl, ni mwenye maneno ya ovyo ovyo, yani hana maneno mazuri huyu katika maisha yake. Yani maneno mazuri kwake yeye ni bahati, maneno mazuri kwake yeye ni bahati mbaya. Mpaka watu wanajua mtaani, ukitaka mtu upate domo lake bwana mtu fulani, bwana umeingia kwenye mdomo fulani we utajuta. Yani manake hana historia kwamba yeye ni mtu mwenye maneno mazuri. Yani yeye katika kweli yeye mdomo wake mchafu tu. Yani kadri atakavyokuwa mdomo wake ni mchafu tu, hana maneno mazuri. Hii ni dalili, ni alama ya tatu katika watu waovu. Ukitaka kumuona huyu mtu ni mtu mzuri au ni mtu mwovu, basi mchunguze hata kwenye kauli zake. 85% kauli zake ni mbovu tu, mpaka watu wanamuogopa kwa shari ya mdomo wake. Yani kuna watu wanaweza akawa hata wana jambo zuri, lakini wanaogopa watamwanzaje kumwambia kwa shari ya mdomo wake, wanamuogopa hivyo. Hii si sifa nzuri, ni alama ya watu waovu katika alama ya tatu. Mwenyezi Mungu atustiri na alama hiyo inshallah. Alama ya nne, an yakuna mutawahawanan bi salawati al-khams, an yakuna mutahawanan bi salawati al-khams, anakuwa ni mwenye kupuuzia swala tano. Ukimwona mtu swala tano anapuuza, yani moyo wake haushtuki kwamba adhuhuri imeingia, hapati wasiwasi moyoni kwamba swala imeingia, hajisikii tabu kwamba hajaswali kutwa nzima, huyo ni mtu muovu. Vipi Muislamu ikupite adhuhuri, ikupite laasiri, ikupite magharibi, halafu usiwe na wasiwasi moyoni? Allahu akbar.
Wakati Muislamu wa sawasawa akipitwa na kipindi kimoja, kama itamkuta yuko kwenye shughuli zake au yuko katika jambo ambalo hawezi kuswali kwa muda huo, anapata wasiwasi, anapata joto, jasho linamtoka, mpaka akiswali ndio anasikia baridi, mwili wake umepoa. Hicho ndio kiwango Muislamu anatakiwa aombe afike hapo. Yaani ujikute kama una mzigo kichwani umejitwisha kwa kuwa hujaswali kipindi fulani, mpaka ukishaswali unasikia sasa sina mzigo. Je, uko hivyo katika moyo wako? Yaani uko hivyo? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sab'atu yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, watu saba watapata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hapatakuwa na kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu. Na katika watu saba hao mmoja ni rajulun qalbuhu muallaqu bil masajid, mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, yani hajisikii raha mpaka akamilishe kipindi ndo anasikia iko huru. Wewe uko hivyo? Sasa ukimwona mtu ni mwenye kuwa na desturi ya kupuuzia swala, hiyo ni alama ya nne katika alama za watu waovu. Huwa hawajali swala wao, yani anaswali kwa bahati mbaya, bahati mbaya tu, lakini haimuumizi wala haimshtui vipi swala imepita na yeye hajaswali. Hiyo ni alama ya nne. Na wako wengi tu hao wanaswali kwa sababu maalum, wanaswali kwa sababu fulani fulani, mambo yao yawe mazuri au mambo yao yawe mabaya, ndio wanaingia msikitini. Lakini mambo yakiwa mazuri hawawaoni, au mambo yakiwa mabaya hawaoni. Nategemea huyu mtu yuko katika kundi gani katika watu wawili hao. Kuna mtu ambaye anaswali mambo yake akiwa safi, yani kapunguza wasiwasi, duka linakwenda vizuri, hoteli inakwenda vizuri, hapo anaswali kwa kuwa yuko pesa anazo. Kuna mwingine anaswali kwa kuwa mambo yake magumu, kwa hivyo anaomba dua mambo yanyoke, mambo yakinyoka akakimbia msikitini. Sasa wewe uko katika kundi gani? Wewe atakiwa uswali kwa kuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndo anaweza kusikia wasiwasi ikiwa kipindi kimoja kimempita bila ya kuswali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atatoa kivuli siku ya Kiyama kwa mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, hasikii raha mpaka aswali. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hilo inshallah, na atuondoe katika kundi la wenye kupuuzia swala, kwa sababu ni alama ya nne katika alama za watu wabaya. Ama alama ya tano ya mtu muovu, antakuna suhbatahu ma'al fujari, mara nyingi marafiki zake wanakuwa ni watu wabaya. Ukitaka kujipima wewe ni mtu aina gani, wewe ni mtu muovu, basi jitazame wale marafiki ulionao ni watu wa aina gani marafiki zako, kwa sababu unapokuwa na marafiki watu waovu watakuvuta kwenye jambo lao, kwa sababu watu waovu wanapata nguvu kwa shaitani. Wewe kama marafiki zako ni watu waovu, labda kuwe na sababu ya msingi kwamba ninakwenda kwa dakika 5 kwenda kuwalingania, baada ya hapo unaingia katika shughuli zako. Iwe hivyo labda, kwa sababu wale ni wanadamu, wengine ni Waislamu wenzetu, lakini wamezama katika maasi na ni watu labda mmesoma pamoja. Kwa hivyo unayo haki ya kuwaandaa na ya kuwaalika, jamani, nataka siku fulani nitakuja kwenye jobless hapo na maongezi na nyinyi, kama unaona itawezekana kufanya hivyo. Lakini kama unaona itakuwa shari kwa kufanya hivyo, achana na hizo habari. Wewe endelea kuchukia moyoni kwamba wanaoyafanya uyapendi, kwa sababu inawezekana ukatafuta kheri lakini ikawa shari kwa wale unaotaka kuwapa kheri. Kwa hivyo litazame jambo linawezekana, na kwa sababu kila kitu kina pahala pake na kila neno lina pahala pake na kila pahala pana neno lake. Kwa hivyo utazame, je, hapo walipo hao jamaa zako ni pa neno hilo au waite sehemu fulani? Lakini ile kuwa na marafiki wabaya ni alama katika watu waovu. Haiwezekani marafiki zako wote wewe ni wabaya, inawezekana vipi? Lakini kuna mtu marafiki zake wote ni waovu, yaani hakuna katika wale marafiki anayemfuata yeye, yeye anawafuata wao. Anakaa kwenye kikao chao cha ngano, wao wanakunywa ngano, yeye anakunywa soda. Eti mimi silewi, lakini bwana ile ni kampani yangu bwana, siwezi kuikosa bwana. Wanapiga pale ngano, yani bia, yeye anakunywa soda, tena wanamnunulia wao. Wewe bwana, iko siku utapiga ngano hiyo, madamu hao ni rafiki zako. Sasa ili uweze kujinusuru, epukana na marafiki wabaya, kwa sababu iko siku utakuwa na wewe ni mbaya. Wewe mmoja huna nguvu ya kuwavuta wale 10, ila 10 wana nguvu ya kukuvuta wao. Wao wanakuvuta kwa sababu inawezekana wana pesa na wewe ile company unaipenda. Tena inawezekana ukachelewa hata kuswali kwa kampani yao, kwa sababu wale hawakumbuki kuswali, na wewe jobless unaipenda, na story nzuri inaanza, adhana unaisikia, basi utajifanya kama uisikii wewe, na ndio story inazidi kukulea. Sasa alama ya tano katika alama za watu waovu, antakuna suhbatahu ma'al fujari, kuwa marafiki zake ni watu wabaya.
Alama ya sita katika alama ya mtu muovu, an yakuna saiul khalqi, anakuwa na tabia mbaya. Mtu muovu katika alama za watu waovu, alama ya saba, alama ya sita ni mtu anakuwa na tabia mbovu, tabia zake mbaya mbaya tu. Inawezekana kazi yake ikawa kujambisha watu tu. Kuna mchezo wa kupuliza mdomo ikatoka kama tarumbeta, na mwingine akajifanya kama anaruka sana akifanywa hivyo. Inawezekana anafanya kwa kuwa kweli anashtuka, au inawezekana anafanya ili akufurahisheni mbele ya watu wenye heshima zao. Mtu anafanyiwa kituko kama hicho, watu wanacheka sana. Sio tabia nzuri. Inawezekana tabia yako ikawa ni mbovu tu, ukifika sehemu pahala hapachangamki mpaka utukane, na kama ukufika wewe watu wanasikia unyonge kwa kuwa mtukanaji hajafika. Yaani kweli sifa yako kwenye kikao wewe ni kutukana? Yaani ukifika wewe ndio baraza inachangamka kwa sababu ya matusi? Ni saiul khalqi, hii ni tabia mbaya. Hii ni alama katika alama za watu wabaya. Na ukimchunguza mtu huyu ambaye tabia zake ni hizo, ukimfuatilia kweli utagundua huyo ni mtu mwovu. Ukimfuatilia, haiwezekani mtu mwema eti tabia yake iwe ni kujambisha watu katika baraza, eti kazi yake ni kuchekesha watu bila ya kufika yeye hapachekwi hapo, na anachokichekesha sio kicheko cha maana, kwa sababu kucheka kupo, kulia kupo, kukasirika kupo, kufurahi kupo, ni mambo yameumbwa hayo. Lakini unacheka kwa lipi? Unakasirika kwa lipi? Unaudhika kwa lipi? Unafurahi kwa lipi? Mwenye akili timamu huwa anakasirika kweli akiudhiwa, na hata mtu mwingine akisikia atasema naam, huyu alikuwa na haki ya kukasirika kwa jambo hili, na anacheka panapostahili kweli kwa jambo hili, hiki ni kichekesho. Lakini sio mtu mliyemwandaa katika baraza lenu kwamba huyo akifika anatukana au anakuja na uongo fulani wa namna fulani. Anaweza mtu akaja akakwambia leo niliingia msikitini nikamkuta mbwa mle ndani anakimu swala, watu wakacheka, kitu ambacho kiakili hakiingii kama mbwa anaweza kukimu swala. Hasa vichekesho vya sampuli kama hivi vinavyopelekea kuingia katika jambo la sheria, ndio ikawa kichekesho chenyewe si kichekesho chenye kumfaa kucheka mtu mwenye akili timamu. Ni moja katika tabia mbaya na ni katika alama za watu waovu. Ama alama ya saba ya mtu muovu, an yakuna mukhtalan fakhuran, anakuwa ni mtu mwenye kujifaharisha na mwenye kujivuna. Mwenye kujifaharisha na mwenye kujivuna. Mwenyezi Mungu hapendi mwenye kujifaharisha na mwenye kujivuna. Yaani sifa ya kujivuna, sifa ya kujisikia, sifa ya kujiona, sifa ya kunata, sifa ya kibri, Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa maana hiyo ukimwona mtu huo ndio utaratibu wake, ni alama katika alama za watu wabaya. Huwezi kunata na kujisikia na kujiona wakati wewe ni mwanadamu na wewe ni maiti tu. Unatembea hali ya kuwa wewe ni mfu bwana. Wakati wowote unabadilika jina kwa dakika tatu tu. Nini fahari yote? Kujidai kote ni kwa nini? Sasa katika alama ya nane, katika alama ya saba ya mtu muovu, an yakuna mukhtalan fakhura, ni mwenye kujifaharisha na kujidai, si katika mwenendo wa watu wema. Ama katika alama ya mtu wa nane ya muovu, alama nane ya mtu muovu, an yakuna mani'an li manfaati nnasi, ni mwenye kuzuilia manufaa kwa ajili ya watu. Yani manufaa, yani mtu anataka apate manufaa au watu wanataka apate manufaa, kazi yako wewe kuzuia huo msaada. Yani mtu kaandaa utaratibu, mimi nataka niende Masjidi Mwinyi pale nikawape Waislamu wote wanaoswali wale shilingi 5,000 nikawagaie bila wenyewe kujua. Akafika na fuko lake la fedha, akakuona imamu au kiongozi, akasema bwana, mimi nina pesa, nataka niwape sadaka hao Waislamu wote hapa. Ukasema ah, utakosea, utakosea kabisa, nipe kwanza huo mfuko, mimi ndo nitajua nitawapa vipi. Sallu ala rasulillah. Wewe unazuia manufaa kwa sababu hutotoa kweli. Tendo la kutaka kwanza upewe wewe alafu ndio utagawa, unaonesha wewe hutogawa sawa. Kwa sababu yeye mwenyewe kaja akasema nitawapa hawa watu hawa, halafu fungu lako wewe nitajua mimi. Wewe useme hapana, utakosea, nitagawa mimi. Nini lengo lako? Inaonesha wewe si mtu mzuri. Ndugu zangu, ninayazungumza haya si maskhara, ni watu kweli wako hivyo. Kuna sehemu moja nilikwenda mimi nikakuta kuna watu walikwenda kuomba msaada katika sehemu fulani ya kheri tu, kwenda kuomba msaada. Kwa bahati nzuri Wakapangiwa watu wawili, wakagongana, au wanaomba msaada wakawa ni wawili, lakini watoaji wa msaada watakuwa ni watu wengi, ndio watoaji msaada, ila wapangaji utaratibu ni viongozi fulani. Sasa wamekuja watu wawili, lakini watoaji msaada ni wale wale watu wengi. Basi ukaombwa msaada, msaada ukatoka. Ulipotoka wale waombaji wawili ndio wamekutana. Kiongozi mmoja katika viongozi akasema, madamu mmekutana nyinyi waombaji wawili, basi kichote hamstahiki kupata nyinyi. Hii riziki yangu mimi, nyinyi hamstahiki kupata, nitakupangieni siku nyingine mtakuja kupata. Hebu tazama, kwa nini asiseme madamu mmegongana watu wawili, basi hili fungu la leo liwe la huyu mmoja na huyu mwingine atakuja kupangiwa siku nyingine? Kwa nini sio hivyo? Kwa hivyo ukimwona mtu ana desturi ya kuzuia manufaa kwa watu, huyu si mtu mzuri, ni alama katika alama za watu waovu. Ama alama ya tisa, an yakuna qalila almarhama lilmu'minina, anakuwa ni mchache sana wa kuwahurumia waumini. Tumesoma Suratul Fathi, Mwenyezi Mungu anatusifu sisi, sifa yetu ni kuhurumiana sisi kwa sisi. Sasa unakuta Muislamu hana huruma na Muislamu mwenzie. Waislamu wenzetu wana matatizo, Waislamu wenzetu wana jambo zito limewakuta, tuwasaidieni. Kuna mtu anawasumbua Waislamu wenzetu, kuna makafiri wanawasumbua Waislamu wenzetu, tukawasaidie Waislamu wale wanahitaji jambo fulani, tukawasaidie. Wewe ujisikie huruma, unasema lile jambo ni la wao wao, si letu sisi. Eti kwa kuwa wanakaa eneo fulani na sisi tuko eneo hili, halituhusu. Nani kakwambia? Shida ya Muislamu ni shida ya Muislamu mwenzie. Ruhamau bainahum, Waislamu wao kwa wao wanahurumiana, na shida ikimkuta Muislamu ndio shida yako wewe. Muislamu akifiwa ndio umefiwa wewe. Muislamu akiuguliwa ndio umeuguliwa wewe. Muislamu akipata ndio umepata wewe. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tujitahidi kuepukana na hizi tabia mbaya.